Habari za saa hizi, habari za asubuhi, habari za mchana, habari za jioni. Sijui kwamba utaangalia hii video na saa ngapi, lakini katika muda wote ule ambao utakaoangalia, shalom shalom. Nafanya video ndogo tu, dakika chache, ila ninaweza nikakuomba ndugu mpendwa, ndugu katika Kristo, ushare video na ndugu zako. Itakuwa ni njia mojawapo ya mimi na wewe kusambaza injili ya ukweli, kwa sababu ulimwengu una njaa, njaa ya neno la Mwenyezi Mungu. Leo nilipenda niweze kuongea kuhusu utofauti kati ya Roho Mtakatifu kukaa ndani ya mwanadamu na Roho Mtakatifu kutumika na mwanadamu. Maana Roho Mtakatifu ni Roho wa Mungu. Wakati Kristo alipopewa kitabu wakati alipoenda kwenye sinagogi, walimpa kitabu akasema kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu. Hapo alikuwa anatuambia kwamba Roho wa Bwana ilikuwa juu yake ili aweze kutenda kazi ya Bwana. Lakini vile vile katika maandiko tukaambiliwa kwamba Roho wa Bwana atakaa ndani yetu. Ukikumbuka manabii wote wa zamani, manabii wale wa zamani kama vile wakina Daudi, ambao Roho wa Mungu alikuwa anawatumikisha. Na ndio kwa maana Roho wa Bwana walikuwa wakifanya makosa mengi sana. Tunaona katika maandiko Daudi anakamata mke wa watu, akina Samsoni ambao Roho wa Bwana alikuwa anawatumikisha, lakini alikuwa akai ndani ya hawa watu. Sasa mtu anapotumikishwa na Roho wa Mwenyezi Mungu, huyo mtu, kwa maana Roho wa Mungu anamtumikisha, madhara ni kusema kwamba hawezi akaishi maisha matakatifu kama Roho wa Bwana hajakaa ndani mwake. Tukisoma katika kitabu cha Yohana sura yake ya 14 na mstari wake wa 15, ukianza 15, 16, 17 mpaka 18, ambapo Kristo akasema kwamba nitawatumia msaidizi ambaye atakayewasaidia. Huyo ni Roho, Roho wa Mungu, Roho wa Kristo. Na akasema kwamba huyu Roho anakaa nanyi hivi, lakini sasa baadaye atakaa ndani yenu. Sasa ukiona maisha wa mitume, Mungu ama Kristo anawatuma mwende mfukuze mapepo. Afurahi sana Mungu akinipatia ufunuo hivi, mponye wagonjwa. Lakini ukiangalia katika maandiko walifanya hizo huduma zote kweli, wakaenda wakafukuza mapepo, wakaponya na wagonjwa. Kwa nini tunasema hivi? Kwa maana waliporudi walirudi na ripoti, wakasema kwamba Bwana, hata mapepo yalitutii wakati tulipotumikisha jina lako. Lakini Kristo akawaambia kwamba hapana, mfurahi kama majina yenu nyinyi yataandikwa katika kitabu. Sasa na utakuta kwamba mitume hawakukuwa na maisha ya utakatifu kabla ya siku ya Pentekoste. Kwa maana maandiko yanatuambia kwamba wakina Petro walirudi tena kuroa samaki. Walirudi kuroa samaki na walikuwa vifua wazi. Hata wakati ambapo Kristo anakuja kukamatwa, unakuta Petro anadanganya kwamba hamjui Kristo. Na wamitume wengine unakuta tuliona wanamkimbia Kristo. Na hiyo ni kwa sababu wakati walikuwa wakifanya huduma ya Bwana, Roho wa Bwana alikuwa iko juu yao, walikuwa wanatumika na Roho wa Bwana, lakini alikuwa bado hajakaa ndani yao. Sasa tukisoma huu mstari, hiyo sura ya Yohana sura yake ya 14 na mstari wake wa 15, 16, 17, Roho Mtakatifu anasema kwamba nitakaa ndani yenu, msaidizi iko pamoja nanyi hivi, lakini sasa baadaye atakaa ndani yenu. Na ndio kwa maana Kristo akawaambia kwamba mwende Yerusalemu, msubirie, msubirie ahadi, mtapokea nguvu. Na wakati walipopata hizo nguvu, maisha yao yakabadilika completely, maana Roho sasa alikuwa iko ndani mwao. Hapa sasa ndio kuna tofauti hapa. Kuna watu ambao Roho wa Bwana anawatumikisha, lakini kuna wale wengine ambao Roho wa Bwana anakaa ndani yao. Na kuna wale ambao Roho wa Bwana anawatumikisha, lakini vile vile at the same time wako used ama wanatumikishwa na Roho, lakini vile vile Roho anakaa ndani mwao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tofauti ya mtu ambaye Roho wa Bwana anakaa juu yake na yule ambaye Roho wa Bwana anakaa ndani yake. Roho wa Bwana yuko ndani ya mwanadamu ili kwamba mwanadamu aweze kufanana na ule Roho. Jamani, tunasikilizana? Roho wa Bwana anakaa ndani ya mwanadamu ili mwanadamu afanane na Roho yeye peke. Yaani ni nguvu za Mungu ziko ndani ya mwanadamu, na hizo nguvu za Mwenyezi Mungu zinabadilisha mwanadamu akamate picha ya mwanadamu. Ndio pale Mungu akasema kwamba tuumbe mtu kwa mfano wetu. Akapulizia Adamu pumzi yake, Roho wa Bwana. Mwanadamu akawa kama vile Mungu. Sasa hicho kitu tukakipoteza tena. Sasa wakati Roho wa Bwana anapokaa ndani mwako, ndio pale wale ambao walikuwa wanaitwa Wakristo zamani wakaanza kuitwa Wakristo kwa sababu walikuwa wakifanana na Kristo matendo yao yote. Maana Roho wa Kristo alikuwa sasa iko ndani mwao. Kristo alikuwa akionekana. Na mtu ambaye Roho wa Bwana iko ndani mwake ndio hao Wakristo wanyenyekevu, wanatumika kazi ya Bwana katika utakatifu. Ni wataratibu, wana heshima, wana adabu. Lakini sasa kuna wale ambao Roho wa Bwana anawatumikisha tu. Ndio hao unasikia nakwambia, oh, Roho wa Bwana ameniambia, nimesikia sauti ya Mwenyezi Mungu. Ni wengi sana. Lakini unaona mtu ambaye anasikia sauti ya Mungu, ukiona tabia zake hazifanani na Mungu. Hiyo inamaanisha kwamba Roho wa Bwana iko juu yake tu. Wanatumikishwa wako kama vile wa Balaamu. Maana Balaamu naye alikuwa akisikiliza Roho wa Bwana. Jamani, tunasikilizana? Mdogo wangu ndo akaniambia kwamba hata na Farao naye alikuwa anasikiliza sauti ya Mwenyezi Mungu. Wa Salomoni walikuwa wanasikiliza sauti ya Mwenyezi Mungu. Wa Daudi wote. But yet ukiangalia maisha yao watu wote hawako mfano wa kuigwa. Hawako mfano wa kuigwa. Lakini sasa Roho Mtakatifu anaanza kukaa ndani ya watu kama vile wakina Petro, wakina Paulo. Ukisoma kweli historia zao, historia zao nzuri sana. Kwa hiyo mtu ambaye anatumikishwa na Roho na Roho haiko ndani mwake, utaona huyo mtu hafanani na Kristo, anatumikishwa tu. Atasikia sauti ya Mwenyezi Mungu, atasema Bwana ameniambia, Bwana ameniambia. Lakini sasa yule Bwana haiko ndani mwake, anatumikishwa na Bwana. Na kuko wale ambao wanatumikishwa na Bwana, lakini vile vile sasa Bwana anakaa ndani yao, na hao watu wanatembea katika usawasawa wa Mwenyezi Mungu. Ujua ya mambo haya. Sasa utajuaje kama Roho wa Bwana iko ndani mwako ama anakutumikisha tu? Ukiona kwamba hauna uoga na Mwenyezi Mungu, ukiona kwamba hauna adabu na watu, ukiona kwamba hauna upendo na wengine, ukiona kwamba hautamani kwenda mbinguni, ukiona kwamba roho yako haipendi kuishi maisha ya utakatifu, kiburi, unajiona kwamba wewe ndo wa ajabu na bado unafanya huduma Mwenyezi Mungu, ujue kwamba Roho anakutumikisha bali hajakaa ndani mwako. Lakini ukiona una upendo na Wakristo wengine, unapenda Wakristo, unawasikilia huruma, unapenda kumuona Mwenyezi Mungu, unapenda kwenda mbinguni, unapenda kumpendezesha Mwenyezi Mungu, unapenda kukubali kila kitu ili kwamba Bwana aweze kupewa sifa katika kila kitu ambacho unakifanya. Unaogopa Mungu, unanyenyekea, unapenda sana maombi, unapenda sana kusoma neno la Mwenyezi Mungu, unapenda sana kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu bila unafiki, ujue kwamba Roho wa Bwana Iko ndani mwako. Na huyo Roho anapokuwa ndani mwako, ndio unakuta wakati mwingine unajisikia tu upako wa maombi, upako wa kusoma neno, upako wa kukaa kwenye magoti uweze kuombea wengine. Na hapo ndo kwenye kuko sasa tofauti kati ya manabii wa uongo na manabii wa ukweli. Manabii wa ukweli wanafanya kazi ya Mungu katika utakatifu, lakini manabii wa uongo wanafanya kazi ya Bwana na matope, kwa sababu Roho wa Bwana haiko ndani mwao, bali iko juu yao. Anawatumikisha, ila Bwana hajakaa ndani mwao. Paulo akatuambia kwamba kwenye kitabu cha Wafilipi sura yake ya 4 na mstari wake wa 4 akasema kwamba furahini, tena nasema mufurahi katika Bwana. Mufurahi katika Bwana. Wanao furaha ya Bwana ni wale ambao Bwana anakaa ndani mwao, kwa maana Bwana ndo anawapatia ile furaha. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana wewe ambao unaniangalia, kama una roho wa Mwenyezi Mungu, utakuta huyo roho anapokuja anakuja na furaha, unafurahi, unaanza kucheka. Kuna wengine ambao wakifurikwa wanaanza kwanza na cheko, unasikia raha. Na wengine wanakuwa na machozi, wanalia machozi na watoka mu macho, na sio kusema kwamba ni machozi ya shida, hapana, ni machozi ya raha, raha ya Roho Mtakatifu. Furahini katika Bwana. Nasema tena furahini katika Bwana. Na wale ambao wana roho wa Bwana ndani yao ndio ambao wanaomheshimu Mwenyezi Mungu. Lakini wale ambao wana roho ya Bwana juu yao, anawatumikisha tu, hawawezi kumheshimu Mwenyezi Mungu kwa sababu hawana zile nguvu za kufanya mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Maana roho wa Bwana ndani mwetu ndo anatusukuma tuweze kufanya kile ambacho Bwana alichokipenda. Lakini wale ambao wana roho wa Bwana ni vigumu sana, hata uwashaurie, wana kiburi, majivuno, na ndo ambao wameleta uchafu kwenye makanisa. Naamini kwamba umedaka kitu fulani, mtumishi. Shalom, naitwa mtumishi Yaya, na Bwana aweze kuwabariki katika jina la Yesu Kristo. Bye bye.